Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninauona uwepo wa Mungu usiokuwa wa kawaida mahali hapa. Haleluya. Yaani kiasi kwamba unahisi wale malaika walioko zamu na wasio zamu wako hapa.
Amen. Amen.
Haleluya. Maana anatupenda na anashughulika sana na maisha yetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya wanakwaya, kwa kweli mmenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule wimbo ambaye ameomba, anasema kufumba na kufumbua, furaha itageuka kuwa huzuni. Yaani nimelia kwa sababu unaweza ukawa na furaha sasa hivi alafu inageuka kuwa huzuni. Inageuka kuwa huzuni ni kwa wale ambao watabaki tu, lakini furaha hii itaendelea kubaki furaha kwa wale watakaokuwa washindi.
Amen.
Watakaoshinda itakuwa furaha kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuko hapa kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu ili tushinde.
Amen.
Ni mbaya sana kama tutaishi maisha ya kimazoea. Yaani tunakuja tu kanisani kwa sababu leo ni Jumapili. Lazima tujue tunaenda kukutana na nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue tunautafuta ufalme wa Mungu. Mimi huwa nasema nikose vyote lakini nisikose kiti cha enzi. Haleluya.
Amen.
Kubali kukosa vyote, usimkose Bwana. Itakufaa nini mpendwa? Itakufaa nini upate vyote alafu mkose Mungu? Iwe kiu yako ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki. Tutaenda kujifunza neno la Mungu. Kwa wanaoandika, kichwa cha somo chetu kinasema faida nne za kumjua Mungu kwa viwango vikubwa. Haleluya.
Amen.
Faida nne tu za kumjua Mungu kwa viwango vikubwa. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu baada ya maombi, namwambia Mungu nitasema nini? Kuna kitu nilikuwa nimekiandaa, ghafla ka cancel mara mbili. Akasema akafundishe faida nne za kumjua Mungu. Nikasema Mungu hao, kwani watu hawakujui? Akasema uwezekano wananijua lakini sio kwa viwango ninavyovijua au sio kwa viwango vikubwa. Maana kila kitu kuna kiwango, lakini kuna kile kiwango ambacho mtu unatakiwa umjue Mungu. Na hichi kiwango kisha kifikia, ndipo sasa utaliishi lile kusudi la Mungu. Hichi kiwango utakachokifikia hautafanya kitu kwa kuambiwa, utafanya kwa sababu umo ndani ya kile kiwango ambacho umemjua Mungu. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Ninaomba twende pamoja, maana huu ni ujumbe kutoka mbinguni. Na Mungu anataka tumjue, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunashindwa kufika. Kuna vitu tunashindwa kufika kwa sababu hatujajua tuko kwenye viwango gani.
Yes.
Unaweza ukamjua Mungu lakini sio kwenye vile viwango ambavyo mbingu inaitaka. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukamjua Mungu lakini sio vile ambavyo Mungu anastahili. Na ndiyo maana leo tunamchukulia Mungu kimazoea sana. Sana, kawaida. Kuna viwango ukifika, ndugu yangu, hata ukichelewa kuja ibadani, roho inauma. Jiulize kama umeshafika hivyo viwango. Yaani utakuja tu kimazoea kwamba ni ibada, ninaenda zangu kanisani huyo. Yaani utasikia maumivu, Mungu nimechelewa. Sio kwamba mtu akuone, hapana, lakini unaona Mungu ameniona. Vipo viwango. Vipo viwango. Haleluya. Vipo viwango. Na ili tufikie vile ambavyo Mungu anataka, lazima tufike kwenye viwango fulani. Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia faida nne za kumjua huyu Mungu. Kila mtu anamjua Mungu. Naweza nikamuuliza hapo, mama unamjua Mungu? Atamuelezea anavyomjua Mungu. Lakini Mungu wa Isaka na Yakobo, huyu aliyeketi mahali pa juu sana, kuna viwango vyake ambavyo tukimjua hatutatetereka kwenye hii dunia, ambavyo tukimjua tutaishi kwa kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Hebu twende tuangalie ni vitu gani, ni faida gani ambazo nitamjua Mungu. Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Faida namba moja ya kumjua Mungu kisawasawa, utatii sauti ya Mungu au maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatii sauti ya Mungu au maagizo ya Mungu. Ili umjue Mungu vizuri, utajua jinsi ya kutii sauti yake. Na sauti yake utaijua, utajua huyu ni Baba amesema. Kwa nini nasema? Kasome Biblia yako. Anasema walio wangu wananijua na sauti yangu wanaijua. Soma vizuri Biblia utaona. Kwa hiyo ili umjue Mungu kuna viwango. Hivi viwango ukivifikia utamjua huyu ni Mungu, huyu ni Baba amesema. Ni viwango. Usipojua hutajua.
Lakini ukijua huyu ni Mungu, utasikia, lakini sio kusikia tu, utafanya. Utafanya kwa nini? Kwa sababu umemjua. Umemjua kwa viwango vikubwa. Usipomjua Mungu kwa vile viwango, utamsikia na atasema na wewe na hutafanya. Ni kwa sababu hujamjua vizuri. Ni kwa sababu hujafika kwenye vile viwango ambavyo vinastahili wewe kufika na kumjua Mungu. Unaniambia nasema nini? Nenda uangalie Mwanzo 22 na ule mstari wa kwanza. Uone watumishi wa Mungu waliomjua Mungu. Hawakujali mazingira, hawakujali hali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwanzo 22 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hali ya kawaida, kama haumjui Mungu kwa viwango vizuri vikubwa, hii kitu ni ngumu mzazi. Hii kitu ni ngumu Jafet. Hujapata mtoto lakini ukipata utaelewa.
Amen.
Utamuelewa Ibrahimu kwa nini aliitwa baba wa imani namna hii. Sio rahisi. Sio rahisi. Yaani vaa viatu vya Ibrahimu. Vaa viatu vyake. Umekaa muda mrefu hujapata mtoto. Leo Mungu anakubariki. Huyu mtoto Mungu anakuambia mtoe. Hebu vaa hivyo viatu. Kama wewe hapo ulipojiulize ungeweza? How do you feel? Yaani utajisikiaje moyoni mwako? Unaweza kusema Mungu kweli? Yaani umenipa. Mbona unaninyang'anya? Wakati nafikiria, Roho Mtakatifu akanipa hichi kifungu, akaniambia umeona, hivi ndivyo viwango ambavyo Mungu anataka tuviishi. Viwango vikubwa namna hii. Lakini akaniambia hivi viwango pia havitakuja hivi mpaka viambatane na upendo. Ukimpenda Mungu utafanya hivyo. Viwango vikubwa vya kumjua Mungu kiasi hichi na upendo ndani yake. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida hata mara moja. Mtoto huyo huyo mmoja Mungu anakuambia umtoe, lakini unamwona mtu wa Mungu alichokifanya. Ni kwa sababu anamjua Mungu. Anajua huyu aliyenipa ameniambia nimtoe, acha nikamtoe. Kumbe kuna wakati, maanake alimtoa, lakini moyoni mwake alidhamiria kutoa, lakini Mungu alikuwa anatafuta sababu, alikuwa anampima. Hivi huyu mwanangu ananipenda? Huku ukisoma Biblia yako anasema hakika nimejua mwanangu ananipenda. Lakini kusudi la Mungu sio kumnyang'anya yule mtoto, hapana. Na ndivyo sisi leo ilivyo, Mungu anaweza akatupima. Sasa unaweza kushindwa kufuata vile ambavyo Mungu amekuambia au kutii sauti ya Mungu, alafu kuna kitu mbele ukakikosa. Kumbe kuna mazingira fulani ambayo Mungu ameshayaandaa juu yako. Sasa kwa sababu umjui Mungu vizuri, sauti yake hujaielewa vizuri, unarudi nyuma. Haleluya, wana wa Mungu. Tumjue sana Mungu. Tumjue Mungu na tutamani sana kusikia sauti yake. Kuna baraka zinaweza zikakimbia kwa sababu tu hujamuelewa na hujajua sauti yake. Nakwambia kuna watu waliambiwa watoe mishahara yao. Toa, wanatoa wanalia. Lakini kumbe Mungu kuna kitu ameandaa au ametengeneza. Mwanangu toa, lakini nenda kukuinua, utakuwa mtu mkubwa. Lakini pengine huyu mtu anaweza akaambiwa, lakini akasema, nichukue milioni 5 zote, asubutu sitoi. Kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiandaa pengine kukufanya uwe mkubwa, haui tena. Ni vizuri sana kumjua Mungu kwenye maisha yetu. Unapojiita wewe ni mtoto wa Yesu, umeokoka kweli kweli, lazima ukubali, umwambie Mungu nifanye kukujua. Maanake wakati najifunza hili pia nilikuwa naambia Mungu niweke kwenye hizi level. Niweke kwenye viwango vikubwa namna hii. Haleluya. Kuna viwango vikubwa ambavyo tunatakiwa tuishi. Acha kumchukulia Mungu kimazoea. Shida tunaenda kwa Mungu kwa mazoea sana. Yaani Mungu tunamchukulia tu mazoea. Nitakuja hapa nitaomba, lakini huwa nawishi wakati mwingine huwa naomba. Hebu jaribu kuwa unaomba afu unaona Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi afu anakuangalia. Nenda kwenye hivyo viwango. Yaani usiombe tu Wakati unaomba umenyanyua macho, hebu ona kiti cha enzi, alafu mfalme amekaa. Na ikiwa hivyo utaanza kuona tu unajivisha, utaona amevaa nguo nyeupe, utaona mabawa hivyo. Mungu yupo. Mungu yupo.
Ni lazima kuishi kwenye viwango vikubwa sana anavyovitaka Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni lazima. Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Wakati najifunza hili neno, Roho Mtakatifu akanikumbusha, unakumbuka kitu fulani. Jumatano moja tulikuwa kwenye ibada hapa. Tulipomaliza maombi yetu ya wanawake, mama mmoja akanifuata akaniambia, Mama Dori, nakukaribisha nyumbani kwangu siku ya Jumatano, tafadhali naomba uje. Nikamwambia nashukuru nitakuja, lakini kisipajui. Akaniambia huyu mpendwa anapajua atakuleta. Nikamwambia asante, nipo masaa yote karibu. Kwa hiyo nikajiandaa jioni, nimemaliza nikaenda. Nilikuwa na nauli yangu mkononi. Nimefika kwenye ile nyumba, tumefanya huduma, tumemwadhimisha Mungu, tumeomba, tumemaliza. Wakati nikiwa nimenyanyua mikono yangu ninaomba, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha. Akaniletea pesa mbele yangu, hapo akaniambia chukua mpe mama. Huyo niliyekuwa nimeongozana naye, mtumishi wa Mungu alikuwa Mama Jeniri. Kumbe kwenye yale maombi Mama Jeniri ameomba akamwambia Mungu, ninatamani kupikia watoto waliofunga huku, lakini ninapungukiwa pesa, ninahitaji kiasi kadhaa cha pesa. Mungu fanya njia. Nataka nikuonyeshe kitu, umuhimu wa kutii sauti ya Mungu, ili ujifunze kutii sauti ya Mungu, lakini sio kutii tu sauti ya Mungu, bali na kumjua Mungu kwa viwango tunavyotakiwa kumjua Mungu tukiwa kama Wakristo. Haleluya.
Amen.
Basi nikawa nimekaa sana kuomba, Roho Mtakatifu akaniambia chukua kiasi kadhaa mpe Mama Jeniri. Hey, nikiwaza ndo nauli yangu hiyo, alafu yote nitakosa nauli. Nikaendelea, ikarudia sauti ya pili. Sasa nikasema hivi nirudi kwenye uwepo niendelee kuomba. Nikamwambia yes Baba, nimeelewa, nimesikia, nitafanya. Ili aniache sasa niendelee kuomba, kwa sababu nikajua huyu ni yeye amesema. Nikaendelea na maombi. Tumemaliza na mtafakari Mungu, tunaelekea nyumbani. Mvua ilikuwa imenyesha hatari sana sana, barabara yetu ni mbovu sana. Kwa hiyo sikuja na gari, nilikuwa kwa miguu. Nilipanda kwa pikipiki nikafika kwake hivyo. Kwa hiyo nimefika kwa yule mama, sasa anatakiwa kurudi nyumbani. Na sijamwambia mtumishi wa Mungu kama sina nauli, kwa sababu kama Mungu unaweza kushangaa anasema basi au chukua hii. Hayakuwa makubaliano yangu na mbingu. Mungu aliniambia toa. Nikamtafakari sana Mungu. Nikasema it is okay Baba, nitafanya. Kujua sauti ya Mungu na kutii maagizo ya Mungu. Tamani kumjua Mungu kwa viwango vikubwa na kutii sauti yake. Haleluya.
Amen.
Nimefanya vile. Tumefika kwa yule mama, nikamwambia naomba gambuti zako, kesho nitakuletea. Shida yangu nitembee kwa miguu. Nikamwambia Mungu, umetaka nitembee kwa miguu, acha nitembee kwa miguu na nitatembea huko na kutukuza njiani. Haleluya. Nikamwambia nitatembea kwa miguu, Mungu wa Isaka na Yakobo, kwa sababu tumemuona. Na hiyo siku aisee, kwa Yesu kuna raha. Unaweza usielewe mpaka uwe ndani ya uwepo. Yaani umetoka kwenye uwepo ujali, hata mvua ikupiga unasema yes Baba, niko na wewe katika safari hii. Haleluya.
Amen.
Ndio siku yetu tulikokuwa kwenye hivyo viwango vikubwa namna hiyo. Tuna amani mioyoni mwetu. Haleluya.
Amen.
Tuna furaha ya ajabu. Sioni shida. Kwangu kuna umbali. Sina hata mia. Nimempa mtumishi wa Mungu. Sasa basi nikamwambia ninaomba viatu nitakuletea kwa sababu ni matope, siwezi kutembea na viatu vya kawaida. Mvua imepiga aso. Akaniambia vaa mtumishi. Sasa nikachukua ile hela. Nikamwambia chukua. Akafanya akashtuka. Alichoshtuka ni kwa sababu aliona Mungu amempa kile kile alichokiomba. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia Mungu ameniambia nikupe. Akapiga magoti. Akasema Madori, nazidi kumwogopa Mungu. Kwa nini? Tukiwa kwenye maombi nimemwambia Mungu ninatamani kufanya kitu kwa ajili ya watoto, lakini napungukiwa. I wish ningekuwa na kitu fulani nikawapikie watoto kanisani. Unamwona Mungu wa namna hiyo? Mungu anapotaka kufanya kitu kwako, kwanza anaona shauku iliyomo ndani yako. Hili baraka zikufuate mpendwa. Kuna shauku, una shauku gani kwa ajili ya Kristo? Ulishawahi kutamani kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Mungu? Ulishawahi kutamani kufanya vitu vizuri kwa ajili ya Mungu? Ndipo msaada wa Mungu utakaposogea mbele yako, kwa sababu Mungu anajua mtoto wangu kuna kitu anataka kufanya. Haleluya.
Amen.
Mungu anajua, anaona mwanangu kuna kitu anataka kufanya. Sasa acha nimsaidie. Alimtegemea Mungu, akamwomba Mungu. Akaniambia nasikia kulia, nasikia kuogopa. Hivi unahisi kabla tu? Haleluya. Akaniambia unajua kwa Yesu saa nyingine ni la mpaka unaweza usitamani mambo ya dunia. Sijui unanielewa? Yes. Akaniambia Mama Dori, tungejuana kabla hatujaolewa, unahisi nini kingetokea?
Yaani nikajikuta tu nimemjibu, nahisi kama tungefanya kazi ya Mungu tuachane na habari za kuolewa. Haleluya. Lakini tulikuwa kwenye level za, unajua kuna level ambazo tulikuwa kwenye uwepo kiasi kwamba huoni thamani ya vitu vyote, bali unamuona Mungu tu. Haleluya. Yes. Nikamwambia Mungu. Nilifurahi kwa sababu nikasema, Baba asante, umeniona. Kumbe nimekuwa sababu ya mtoto wako. It's okay. Kwa hiyo nikawa na imani kwa sababu Mungu amesema nitoe. Ninatembea nasema, Baba unafanya njia. Kumbe ni wewe umesema unafanya njia. Huwezi kuamini. Nilivaa viatu, nikaanza safari. Nikamwambia mpendwa, mimi naondoka. Nikamwambia nafanya mazoezi bwana. Mazoezi ya wapi? Sikuwa na hela. Kuna cha mazoezi wewe nakwambia. Nimeishiwa nauli, barabara mbovu, boda boda kwetu pakiwa pabovu, nakwambia 4,000 5,000, utakiache. Kwa hiyo Mama Dori, mimi naenda mtumishi. Baki na amani ya Kristo. Nikamwambia ninapita, ninaenda. Unasema unafanya mazoezi wakati umefunga. Kwanza tulikuwa kwenye maombi tumefunga. Mazoezi gani au unafanya wakati umefunga? So umeme kukamata, maana ni majira ya saa 1 kasoro jioni. Basi nikaanza njia yangu. Nimefika sehemu mvua ikachanganya hatari. Nikamwambia Mungu, na nikaingia kwa mama huyu ambaye hajafika leo, ni mama Abisai. Nikamwambia mtumishi, umerudi tena? Ajui Mungu ameshachukua hela yangu. Haleluya. Nikamwambia nimerudi, naomba unisaidie mwamvuli. Akaniambia sina. Ila kitu alichonipa nijifunike. Nilijifunika, kuna zile package za mablanketi, si mnazifahamu mkinunua. Akaniambia Mama Dori, nikufanyeje? Basi ingia hata nikuchemshia chai. Nikamwambia hapana. Basi nikajifunika lile vazi bwana. Yaani ungeniona ungeshangaa. Alafu nimevaa gambuti, hebu pika hiyo picha. Basi ninatembea, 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 nikachaniza huku mvua inaninyeshia niko, lakini Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Yaani ninadunda na gambuti zangu katika safari yangu natembea na wewe. Yaani nilimsifu Mungu mpaka nafika. Nikakuta watu njiani, habari zenu, mali hapa sikutaka. Haleluya.
Amen.
Nilimshangaa Mungu nikiwa njiani nakaribia kufika nyumbani. Mtoto wa babangu alinipigia simu mkubwa, akaniambia, dada yangu, ninakupenda sana. Ninakupenda sana. Wewe ni ndugu yangu wa damu. Mtoto wa babangu mkubwa.
Yeah.
Nikasema Nikamwambia amina, nakupenda pia. Akaniambia, dadangu, katika watu wewe ni mtu. Nikasema Mungu, hizi sifa zote leo zinatoka wapi? Nikamwambia amina, unatoka wapi dadangu? Nikamwambia natoka kanisani. Uko vizuri? Una amani? Uko vizuri kabisa? Nikamwambia, akarudia, uko vizuri? Nikamwambia vipi, unajisikia kunibariki? Akaniambia ndio, najisikia kukubariki. Haleluya. Akaniambia ndio, nikutumie pesa kwenye namba ipi? Haleluya.
Yeah.
Nilijisikia kupiga kelele na kuzidi kumwogopa Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Ile haikuwa hali ya kawaida mpendwa. Ni Mungu aliniona. Kumbe kuna namna Mungu anaweza akakwambia fanya jambo alafu anakupima kama alivyompima Ibrahimu. Unatoa chote ulicho nacho alafu unabaki mtupu. Nakwambia ile pesa niliyoitoa nikapewa mara mbili yake. Mpigie Yesu makofi. Kama unaelewa piga makofi kwa Yesu, sio mimi. Hizi ni sifa za Mungu. Haleluya. Nilimwogopa Mungu. Akaniambia ili upate kamili nataka nikutumie na ya kutolea.
Yeah.
Jesus. Nilimpigia yule dada nikampa huu ushuhuda, alichoka, akaniambia Madori, tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa hali kubwa, kwa viwango vikubwa sana. Sasa huyu ndiye Mungu ambaye tunatakiwa kumwabudu na kumtumikia.
Yes.
Hivi ni viwango ambavyo ukiwa kama mtoto wa Mungu unatakiwa ufike. Haleluya.
Amen.
Mungu anapokuambia, yule mtoto alinibariki Jumapili. Mungu anapokuambia fanya kitu, usianze tu kumbe kuwaza moyoni mwako. Kumbe kuna mimi ni ile hela ndio nilikuwa nayo, lakini kumbe Mungu alitaka kunipa hela zaidi ya ile. Sasa akatafuta njia. Hadi nikasema Mungu, kumbe ingekuwa milioni ningekuwa na milioni 2 hapa sasa hivi. Haleluya. Kumbe Mungu Bwana anatengeneza njia. Usiogope, hivi ni viwango. Kama hujamjua Mungu na kujua sauti yake, huwezi. Yaani una 50,000 hiyo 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 hiyo, alafu unaambiwa uitoe. 50,000 hiyo hiyo. Sio jambo la kawaida. Ni viwango ambavyo ni vikubwa. Na tunatakiwa tujue kuna wakati Mungu anatujaribu kama alivyomjaribu. Hakutaka huyu Isaka achinjwe, lakini alitaka kuona imani yake. Haleluya. Mwisho wa siku alipata sadaka. Na ndivyo sisi leo tulivyo. Mara ngapi tumesikia sauti ya Mungu? Mungu anakuambia fanya kitu. Fanya kitu. Na Mungu alivyo usipofanya ana tabia kuinua watu. Unabaki Na mimi ndo nilikuwa nataka kununua feni jamani, alikuwa mawazo yangu.
Ni mara ngapi tunasikia sauti ya Mungu na tuitii? Tunajali sana mambo yetu, tunapenda sana mambo yetu. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tufike viwango vya namna hiyo. Na hapo ndipo utakaposema kweli unampenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Haleluya kanisa.
Amen.
Hiyo ni faida namba 1, mwana wa Mungu. Twende kwenye faida ya pili. Faida namba 2. Faida nne za kumjua Mungu kwa viwango vikubwa. Faida namba 2. Amani ya moyo. Haleluya.
Amen.
Amani ya moyo. Haleluya.
Amen.
Tunajua moyo ni kila kitu. Moyo ukiumia mpendwa, moyo ukipata majeraha, unajua jinsi unavyojisikia. Amani ya moyo. Amani ya moyo. Unajua ukipitia machungu jinsi unavyoumia. Amani ya moyo. Lakini kumbe kuna viwango ambavyo nikimjua Mungu kwa viwango vikubwa sana, hata nipite kwenye wakati upi, kumbe kuna amani ya moyo. Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, nenda kwenye Ayubu 22. Ayubu 22 na ule Ayubu 22 sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Msikilize Mungu alivyo ajabu, anatoa amani ya moyo hata unapokuwa umeumia kiasi gani. Yupo mfariji wetu. Sorry, Ayubu 22 na ule mstari wa 21. Msikilize Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya.
Amen.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kuna namna ambayo wewe hutakiwi kufanya, bali ni kumjua tu Mungu. Kumbe kwenye kumjua Mungu kuna mema ambayo lazima yanijie. Ni kwa sababu nimemjua Mungu. Vaa viatu vya Ayubu. Jafet, yani ulikuwa ukitaja mambo ya Ayubu unasema mbona ananiingilia kwenye somo langu. Roho Mtakatifu alisema. Haleluya. Vaa viatu vya Ayubu. Hebu jaribu kupima kuanzia mwanzo. Huyu mtu alipitia maumivu ya aina gani? Haleluya. Ayubu alipitia maumivu makali sana. Makali. Mke wake anamwambia mkufuru huyu Mungu basi ufe tujue moja. Mungu gani ametunyang'anya mali? Mungu gani huyu ametunyang'anya watoto? Ayubu anakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Katika magumu yote unayoyapitia, katika fedhea yote aliyoipata Ayubu, huwezi kushinda kama humjui Mungu. Huwezi kushinda kama humjui Mungu kwenye viwango vikubwa namna hii. Ni mara ngapi watu wameasi na wamerudi nyuma? Ni mara ngapi? Ni kwa sababu ni udogo wa viwango wa kumjua Mungu. Lakini ukifika kwenye vile viwango vikubwa utasema Baba unanipitisha kama Ayubu. Sawa Mungu, akijiangalia mimi mbona sijakukosea? Sawa Mungu, ninapita. Ni kweli ninapita. Ili jaribu umeliamini Mungu. Yawezekana unanitengenezea njia. Acha nipite. Acha nipite. Alivumilia, lakini uliona Mungu alienda kumfanya zaidi. Alienda kumuinua Ayubu zaidi. Alienda kumpa marudufu, kama ni pesa, kama ni mali, vilikuja vikarudishwa, watoto wazuri, kila kitu. Hivi ni viwango vikubwa vya kumjua Mungu. Kama haumjui Mungu katika viwango vikubwa namna hii, nakwambia unaanza kukimbia kwa waganga wa kienyeji kabisa, madam. Unakimbia. Unasema, he, haiwezekani jamani. Mkono wa mtu huu ni mkono wa mtu. Sio hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida. Ninarogwa mimi, ninarogwa. Ni viwango tu vitafanya uwache haya yote. Lakini ukifika kwenye zile level utasema it is you, it is you Baba, ni wewe. Ni wewe unanipitisha. Hivi viwango ni vikubwa sana vya kumjua Mungu kwenye maumivu makubwa. Ukisoma Biblia inafikia tu anasema sina hata sehemu ya kujikuna. Sina. Mwili wote umetapakaa majipu, mwili mzima. Pakukanyagia kumejaa majipu. Viwango vya kumjua Mungu. Sio kumjua tu Mungu bali na kumpenda Mungu kiasi hichi. Hichi ndicho kiwango ambacho Mungu anataka watoto wa Mungu tufike. Hichi kiwango ni kikubwa sana. Haleluya. Yes. Viwango. Kuna wakati unaweza kuogopa, ni kweli wewe ni mwanadamu, sikatai. Lakini Mungu anatukumbusha mchana wa leo kwamba tufike kwenye hizo level, tusilialie. Tufike kwenye level kubwa ndipo tutakapomwona Mungu. Tufike kwenye viwango vikubwa namna hii vya kutokuogopa majaribu, vya kusimama. Yaani unapita kwenye wakati mkubwa, anakuambia mjue. Kwa nini alisema ili uwe na amani? Ayubu aliendelea kupata amani moyoni mwake.
Pamoja na kwamba ni kweli alikuwa anaumia, lakini Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Haleluya. Hivi ni viwango, mwana wa Mungu. Na hivi viwango Mungu wa Isaka na Yakobo anatamani tuwe navyo. Usije kwa nyumbani mwa Bwana kwa mazoea tu. Na usikubali kuingia nyumbani mwa Mungu, yani jinsi ulivyoingia hapo katoka hivyo hivyo. Bado hizo ni level nyingine. Hujafika kwenye vile viwango. Na unapokuja nyumbani mwa Bwana mwambie Mungu, ninakuja nataka niuone uso wako. Ukija kwa shauku hiyo, hutatoka kama ulivyokuja. Lakini ukija unataka nionekane na nani leo nimefika kanisani, unaweza ukabaki hivyo na usimuone Mungu. Mungu yupo na anatisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, kubali kumtambulisha Mungu wako mazingira yoyote. Usiogope. Mungu unayemwamini kwenye mazingira yote mtambulishe. Juzi kati nimeenda wanapaita Mbutu Block E, wanaomjua Nyerere. Babangu yupo hapa Kaiza anamjua. Yule jamaa anapenda kusema yeye anaabudu mizimu. Anajiita mtu wa mizimu. Mke wake siku moja alikuja hapa kanisani. Mke wake anasali sana, ila mwanaume ndio hivyo. Anasema kabisa hata akija kwako, shem habari. Shem tu, mimi naabudu mizimu, hata chakula usiniombee. Yaani ni mtu hivyo. Unaweza kuona ni maroho ya ajabu sana. Huyu mtu nimeenda nyumbani kwake. Akaniambia hongera, umekuwa mchungaji. Nikamwambia uliniona wapi? Nimemleta, kumbe alimleta mke wake na gari bwana hapa. Nilimleta ile siku ya wanawake. Nikakuta huko pale unahubiri, nikasema shemeji yangu. Akaniambia imekuwaje umeingia huko? Yaani imekuwaje kuwaje? Nini kimekusibu? Shemu umeingia kule? Unaona maswali ya namna hiyo? Aujui umeumbwa kwa kusudi gani duniani? Laiti ukijua Mungu amekuleta kwa kusudi gani, kuna maswali utauliza. Lakini usipojua umeletwa kwa kusudi gani duniani, kuna maswali utauliza. Nikamwambia ninamjua aliyeniokoa. Ninamjua Mungu wa Isaka na Yakobo. Ndio maana nimeingia huko. Ilikuwaje? Wewe ni mchungaji? Nikamwambia hapana. Nikaibidi nimuelezee, nikamwambia lakini pia unaweza kuniita mchungaji ukiona nastahili, sikatai hicho cheo. Sawa. Tumeingia kwenye gari, akamwambia mke wake, akampa funguo, mpeleke rafiki yako nyumbani. Mke wake akasema hapana, twende wote. Twende wewe ni usiku, endesha gari wewe. Kwa hiyo tumeingia kwenye gari. Unajua sifa moja bwana, mtu akishajua ni mtu wa Mungu kuna heshima. Ndivyo ilivyo. Yaani mtu akishakujua una ukaribu na Mungu, kuna heshima inakuwepo. Sasa ile tumeingia, kawasha redio, yakaja yale mamiziki ya kidunia. Si unafahamu watu wanacheza kiajabu ajabu. Alibadilisha haraka akasema niko na mchungaji humo. Kaweka nyimbo za kuabudu, za kumwabudu Mungu. Nikasema asante Yesu. Haleluya. Kumbe Mungu anamjua. Kuna watu lazima watu wamjue Mungu wako. Haleluya. Nakwambia sikujali na mashetani, nikamwambia afadhali umeweka. Humu leo nitakupiga neno wewe mpaka uokoke. Haleluya. Akaniambia Shem, nina majini mengi sana. Nikamwambia na majini yako yote nitaokoka. Haleluya. Kwa hiyo tumetembea ile safari naleta nyumbani, naona alijuta. Manake nilimpiga injili nikamwambia siku zinakuja. Siku zinakuja. Manake yuko serious madam yule mtu. Japo anacheka anamjua. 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 Ni mtu ambaye kuna clip moja Japhet tuliona alikuwa makaburini, amepiga picha amekaa kwenye kigoda alafu anachinjwa ni mbuzi inaenda kwenye miguu, anasema anafanya matambiko. Ni mtu mwanasiasa mkubwa sana. Unaona vitu kama hivyo kwenye ulimwengu wa roho. Wakati mwingine unaweza kuona unafanya utani, lakini kwenye ulimwengu wa roho unatengeneza kitu cha ajabu sana. Alijuta. Nilimwambia ipo siku inakuja, kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Mungu yupo aliyezifanya mbingu na nchi. Hayo ni maneno nampa. Nikamwambia wakati mwingine mwanadamu unaweza ukawa na kiburi kwa ajili ya uzima ulionao wewe. Wakati mwingine uzima unakupa kiburi, unajisahau sana wewe. Lakini siku zaja kila goti litapigwa na ulimi utakiri, hakika huyu ni Kristo. Siku zinakuja, ni kitambo tu. Alikaa kimya akasema Nikamwambia siku zinakuja. Siku zinakuja. Endelea kufurahia tu. Endelea kutamka unaabudu mizimu. Endelea. Siku zinakuja. Siku zinakuja. Siku zinakuja. Nikamwambia. Akakaa kimya. Akaniambia kwa hiyo ilikuwaje ukajikuta unampenda Yesu? Nikamwambia tena. Haleluya. Nikamwambia, nikaona huyu kumbe ni wa kumfundisha huyu.
Wakati mwingine mtu anapotea ni kwa sababu hajui. Nikasema huyu ni kila huyu nitaanza kwenda kwake kufanya doria huyu. Kuna mwingine hajui. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaweza kuwa unaangamia kwa sababu hauna maarifa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tambulishe Mungu unayemwamini kisawasawa popote ulipo. Usitishwe na mazingira. Haleluya. Kwa sababu unajua niliye naye ni mkuu kuliko mijini aliyoniambia nayo mingi. Mimi namtazama aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Anazidi hayo yote. Ndio maana sikuogopa. Sikuogopa. Kaniwekea nyimbo za kuabudu mpaka nafika kwangu. Namwambia Mungu awabariki haya. Lakini kuna kitu ambacho nilihisi kama ana akili amepokea na kuna kitu nimepanda. Maanake atakaa nakumbuka ipo siku kumbe kuna goti litapigwa na ulimi. Nikamwambia siku zaja. Siku zaja. Haleluya. Kwa hiyo lazima tumjue Mungu kwenye viwango ambavyo hatutayumbishwa na mazingira.
Amen.
Unajua kuna mtu anampenda Mungu kwa sababu anataka kitu fulani. Na hawa ndio wale Mungu akishawapo anarudi nyuma. Ninaenda mbele za Mungu kwa sababu nahitaji Mungu anipe gari zuri. Ninaenda mbele za Mungu kwa sababu nataka Mungu anipe cheo. Ninaenda mbele za Mungu kwa sababu nataka Mungu anifanyie jambo fulani. Lakini haupo kwenye zile level au vile viwango. Na ndio maana unajikuta unarudi nyuma kwa sababu ulienda kwa Mungu kwa sababu ya sababu ya, na sio kumjua kwa vile viwango. Ungemjua kwa vile viwango, hata kama Mungu asingekupa usingerudi nyuma.
Yes.
Na madhara ya kwenda kwa Mungu kwa sababu ya kuhitaji kitu, vitu vikiondoka unarudi nyuma. Unarudi nyuma. Ulikuwa unaomba Mungu akupe kazi. Unapiga hapa magoti, Mungu wewe ni Mungu Elia, nisaidie Baba. Mungu akasikia kilio chako, umepata kazi. Mbona unarudi nyuma? Ulimwahidi nini Mungu? Kuna watu walimwahidi Mungu matendo makubwa, kwamba pengine Mungu siku nikiwa mtu fulani nitakufanyia hivi na hivi. Lakini baada ya Mungu, na hiyo ni kitu umeweka, ni nadhiri hiyo. Kwamba Mungu siku nikifanya, ukinifanyia Mungu, ukinifanyia, nitafanya hivi na hivi. Mungu kweli anakusikia, acha nimfanyie mtoto wangu. Anaruhusu tu. Baada ya Mungu kukufanyia unasahau, unarudi nyuma. Ni viwango. Ni viwango. Unasahau kabisa. Ulikuwa unaomba kazi, Mungu amekupa kazi. Siku hizi ukiambiwa kwa nini unachelewa kuja ibadani, I say, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi nilikuwa kazini. Yaani ikifika, yaani wewe siku ya yule ambaye ulikuwa unasugua goti unawahi hapa saa 12, leo umepata kazi unarudi nyuma. Mpendwa, ni viwango na Mungu anataka tupone. Haleluya. Hivyo pia ni viwango. Kwani Mungu amefanya makosa kukusaidia? Leo unaanza kuleta sababu nyingi. Ninachoka, unajua. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi niko busy vibaya mno. Tena unakuja nyumbani mwa Mungu kwa kuchelewa namna hiyo, hata ushtuki. Yaani kuna wakati mtu anakuja kanisani saa 5. Saa 5. Saa 5 wana wa Mungu. Yaani piga picha, unajua Mungu yuko hapa eh? Huu muda ninaongea yuko hapa. Si mnaelewa eh? Mungu yupo hapa. Hebu piga picha, anakuona kwamba unaingia. Ni utovu wa nidhamu, ni kukosa adabu mbele za Mungu. Mbona kazini unawahi? Mbona ukiwa unasafiri wewe unawahi wewe? Basi hutaki likuaje? Ni kumchukulia Mungu kimazoea. Yaani ni ile tunamchukulia Mungu akimazoea sana. Lakini kuna viwango ambavyo Mungu anataka tuvifikie. Mungu kukupa kitu isiwe sababu wewe kurudi nyuma namna hii. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, utatamani uwe kwenye viwango fulani. Wana wa Mungu tunaelewana? Wana wa Mungu tunaelewana?
Amen.
Wana wa Mungu tunaelewana?
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie tupone mimi na wewe. Haleluya. Tupone. Tupone kanisa. Tupone. Mungu yupo, anasikia na anatuangalia. Anayaona matendo yetu. Pengine kuna wakati Mungu apendezwi kabisa na njia zetu. Na unajiita wewe ni mtoto wa Mungu. Unamfedhehesha. Unamfedhehesha. Anakuangalia. Umia basi. Mheshimu Mungu. Unaheshimu ofisi kuliko kumheshimu Mungu. Ndio maana yake sasa tuseme, kama ofisini unafika at the right time, saa 1 kamili, why kwa Mungu unafika saa 6, saa 5, saa 4? Unajua hivi ni viwango na lazima Mungu atuvushe huku, na inawezekana kabisa. Mimi nilikuwaga nachelewa alafu hata moyo uniumi. Yaani kuna wakati Na huu ni utaratibu tu, very simple, ni utaratibu. Yaani kuna wakati nilikuwa yani saa 3 nategemea saa wanasemaga saa 2 kamili maombi, wao watafanya maombi. Unategea watu, kuna watu wa maombi ya saa 2 kamili. My dear, kuna vitu unakosa na kuna vitu utachelewa kuvipata kwa sababu hiyo tu, lakini ni uamuzi. Ni uamuzi tu. Mungu akipenda, hii ni sauti ya Mungu. Ukisikia ukabadilika, utaona, utamwona Mungu. Anasema wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
Yes.
Wataniona. Ukimtafuta Mungu kwa bidii utamuona na sauti yake utaisikia. Yaani mimi ilikuwa ikifika, yani na niko nyumbani nasema ikifika saa 2 wanasali sawa, ikifika saa 4 kamili nataka tu nikaabudu, nikasifu, nitausikia na neno. Kuna wale malaika kama hujui wapiga roko wanawahi hapa. Wako hapa. Wako hapa. Wako hapa. Wako hapa. Wale malaika wale. Kuna wakati Mungu anashuka asubuhi kutuhudumia, wewe haupo. Kuna kitu ambacho Mungu mpendwa alitaka akifanye ile saa 2. Haupo, unapitwa. Unaweza kuona ni hali ya kawaida sana. Kuanzia nianze kuwahi, nikasema Mungu, hivi nilikuwaga wapi? Kumbe ndivyo nilivyo. Yaani kuna vitu unaweza kusema hivi ni vya wakwao, hivi vya kina mchungaji Katana Kaiza, hivi vya kina Madam Helen, hawa ndo wanawahi hawa vya kwao hivi. Unaenda wapi mwana wa Mungu? Unaenda wapi? Anayestahili kuheshimiwa na utukufu ni Mungu peke yake. Anayestahili kupewa sifa na utukufu ni aliyeketi kwenye kiti cha enzi, ambaye kila goti litapigwa na ulimi utakiri kwamba hakika wewe ni Bwana. Unakuja kwake kwa mazoea. Tena pressure huna, wakati mwingine tu unakuja na simu unaongea, unaenda wapi? Lakini ukijua umechelewa ofisini, mbio kwenye daladala humo unagombana na waonaga, na wewe ofisini, na wewe ofisini. Siku zinakuja mabosi wote watalamba magoti. Yupo anayestahili hizo sifa mchana wa leo. Haleluya.
Amen.
Yupo anayestahili hizo sifa. Yupo. Endelea kuweka visingizio tu. Ni viwango pia. Hicho ni kiwango cha kuonyesha Mungu jinsi gani nakupenda. Tena mimi nilikuwa nachelewa saa nyingine eti napika nyumbani. Kukosa nidhamu kwa Mungu. Unaweza kumwambia bosi wako, bosi nimechelewa kwa sababu niliona niache nimepika ili nikitoka hapa kazini nikute kuna chakula. Tuseme ukweli. Kuna mtu anaweza kumwambia hivyo bosi wake? Hayupo. Lakini kwa Mungu una ujasiri wa kuongea sentensi kama hiyo. Ni viwango mpendwa. Na bado hujamjua huyu unayemtamkia maneno ni nani. Laiti ungejua, ungepiga tu magoti uumie. Yaani moja ya vitu mimi ambavyo sivifanyi hata ukienda sasa chumbani kwangu sijatandika. Nakuwa kama mwehu. Masa, yani nataka ile, yani nahisi kuna wale, kuna malaika yani nataka niende nao wale. Mambo ya yani naacha shamba la bagala. Ni nini kitakutenga na uzuri wa Mungu? Tupone kanisa. Haleluya. Kuna viwango na level ambazo Mungu wetu unajua anatupenda eh? Si mnajua eh? Mungu wetu anatupenda sana. Sasa wakati mwingine akiona tunaenda hivi anaumia. Na ukiona ameleta neno lake anataka tutoke huku twende huku.
Yes.
Ni viwango. Unajua Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sijui mnanielewa.
Yes.
Sio maneno yangu, soma neno la Mungu anakwambia. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Sasa anapoona wewe unamchukulia yeye kawaida kimazoea, lakini kuna wale watu ambao unawanyenyekea sana, anajisikiaje? Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Mpende Bwana Mungu wako wote kwa akili zako zote. Kanisa, haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Yes. Tupone wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amani ya moyo. Twende kwenye pointi ya tatu. Kujiamini. Faida nne za kumjua Mungu kwa viwango vikubwa. Kujiamini. Kujiamini. Kujiamini.
Na hii tunaipata kwenye Samueli 17. Tunaipata kwenye Samueli 17 na ule mstari wa 37. Jua Mungu aliyeniokoa kwenye mikono ya simba na dubu. Hawa ni wanyama hatari. Hapa alikuwa ukisoma huku ni kwamba alikuwa anatakiwa apigane na Mfilisti Goliati. Lakini Daudi hakujali jinsi alivyokuwa. Hakujali, hakuwaza, hakuogopa. Unafikiri kwa hali ya kawaida ni nini kilichomfanya Daudi asiogope? Manake hili mtu lilikuwa pande la mtu. Biblia inasema pande la mtu limeshiba la mraba. Yaani pengine ni refu kama hii nguzo alafu limejaa. Alafu Biblia inamuelezea Daudi kalikuwa ka kijana tena kenye sura nzuri. Kwa hiyo tunakaita kaensamboy. Kama chipegwa yani. Kaensamboy. Kadogo kadogo. Na Mfilisti alipomuona kwanza akamtathmini. Akasema nimeletewa kitu gani hiki? Nini hiki nimeletewa? Hawa wanataka ni si, huyu sina mua na kidole jamani huyu. Akamcheka akamdharau. Na ndivyo ilivyo hata wewe kwako mpendwa. Ni vyema ukambeba Mungu alafu watu wakamuona Mungu wako. Watu wanaweza wakakudhihaki jinsi ulivyo, lakini hawajui una nani ndani yako. Mazingira ya watu wa kwa muonekano wako wanaweza wakakudharau pengine. Wakikuangalia, huyu naye ana nini huyu? Yukoje? Huyu vipi huyu anajidai mchungaji? Kuna kitu ambacho ndani yako umekibeba ambacho yule mtu hakukijua. Laiti angejua hili jamaa limembeba mfalme wa wafalme. Tena namdharau, namwambia unanijia na kajiwekako. We vipi wewe? Na tena nikwambie mwana wa Mungu, kuna wakati hauhitaji msaada wa mtu. Yupo Mungu anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yupo. Utaniambia unasema nini? Chukua ushuhuda wangu mdogo tu huo. Kwani nilimpigia mimi kumwomba pesa? Hiyo ndio njia. Hivi unafikiri Mungu unataka ashuke na mama Dolini hizo? Anatumia watu. Hiyo ndio njia. Wakati mwingine Mungu atataka udhalilike wewe. Hasa unapojua kutembea naye kikweli kweli na kumshika, ukafata sheria zake, hatotaka udhalilike. Kuna wakati hautahitaji msaada wa mtu. Unaniambia unasema nini? Muangalie Sauli, kwani alianza kumwambiaje? Inabidi uvae makombati yale ya kuzuia risasi ikipigwa, vaa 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 vaa. Kuna wakati hautahitaji hivyo vitu mpendwa, na utapenya jinsi ulivyo.
Yes.
Utapenya jinsi ulivyo. Ndipo Daudi anamwambia mfalme, haya sijazoea haya mavazi. Soma Biblia yako vizuri. Anasema sijazoea, sijazoea, akayavua. Akasema nitakwenda jinsi nilivyo. Haleluya!
Amen.
Nitakwenda jinsi nilivyo. Maana ninamjua aliye hai. Maana ninajua mtetezi wangu. Ninamjua. Unajua, unapopita kwenye wakati mgumu, ni vizuri sana kukumbuka matendo makubwa ya Mungu aliyowahi kukufanyia.
Yes.
Hii itakupa nguvu ya wewe kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Anawaambia ninajua aliye, yani aliye ndio inakwambia kukumbuka aliye. Ina maana hii ni sentensi iliyopita, si ndio? Aliye niokoa ataniokoa na Mfilisti huyu ni wakati uliopo, huyu akavua yale mavazi, nitakwenda jinsi nilivyo. Kwani wakati Daudi anapigana na anaenda kunyang'anya, ukisoma neno la Mungu anasema kuna wakati alikuwa anaenda kumnyang'anya kondoo au ni mbuzi kwenye kinywa cha simba na dubu. Alikuwa amevaa nini? Hakuna. Akavua yale mavazi. Na Mungu alitaka kumuonyesha mwanangu, hivyo hivyo niko na wewe. Unajua Mungu ameahidi kuwa pamoja na sisi mpaka utimilifu wa dahari. Hiyo ni moja ya ahadi ya Mungu juu ya maisha yetu. Kwa hiyo alichokifanya alivua.
Akasema ninaenda. Biblia inasema alienda na kamkoba kake. Huyo Chipegwa. Ti ti ti. Chezea Mungu wewe. Ndio maana neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni sawa na mlima Sayuni. Hautikisiki ule. Hata upepo upige, hautikisiki. Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko vitu vyote. Akaenda jinsi alivyo. Akamwambia, unanijia kwa vitu vyako, kama ndo tuseme leo ni mabomu ya machozi na risasi na nini. Daudi akamwambia, it is okay, ninakujia wewe kwa jina la Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, leo utamuona. Haleluya.
Amen.
Na huyu ndiye Mungu ambaye anataka twende kwenye viwango vikubwa tunapokuwa watoto wake. Haleluya kanisa.
Amen.
Viwango vikubwa, level hizo. Ukimjua Mungu hakuna kitakachokutisha. Hutaogopa. Hutahitaji msaada wa mtu. Kuna wakati utamwambia Mungu, piga magoti mwenye. Unajua Bwana, mwanadamu Bwana anaweza akakupa msaada, ni kweli, lakini ukalia machozi. Kuna wakati ndio ni kweli binadamu anaweza akakusaidia, lakini kwa masimango, ndugu yangu. Ni kweli anaweza kukusaidia, lakini cha moto umekiona. Yaani mtu anakusaidia mpaka unalia. Kuna mtu yuko hivyo. Ni kweli anakupa msaada, lakini cha moto umekipata, umesota, yani umesota. Ndio unakuwa umeona msaada wake. Wapo watu wa hivyo. Wapo. Ndio maana mtumishi wa Mungu amesema, Chapet, tusitembee na Mungu kwa mazoea. Na ndio maana huyu alikuwa anaenda leo Mungu nipitie wapi? Pita hivi. Mazoea ya kusema nipite huku huku, ni huku. Wakati mwingine tumuulize Mungu, Baba, nataka hivi na hivi, sasa nifanyeje? Mungu anasema, atakwambia mwanangu, hebu nenda kwa mtu huyu na huyu kwanza. Huyu weka pembeni. Ndio maana anasema usitumie akili zako mwenyewe. Ukitumia akili zako mwenyewe kuna wakati utashindwa, kuna wakati utalia. Unamwangalia nani jioni ya mchana wa leo? Haleluya. Mtazame Kristo. Usiende kwa akili zako. Ukienda kwa akili zako utapigwa. Ni kweli msaada utaupata, lakini cha moto umekiona mwenzangu. Ni kweli. Ni vizuri kumtegemea Mungu wa Elia na Isaka. Ni vizuri kumtegemea Mungu wa Isaka na Yakobo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiogope. Vile ulivyo usiogope. Yupo anayeshughulika sana na maisha yetu. Yupo anayetuwazia mema. Anasema mimi ni Mungu ninayewazia ninyi mema. Anatuwazia mema. Usirudi nyuma, mwana wa Mungu. Hivi ni nini kitakachokutenganisha na uzuri wa huyu Mungu? Ni nini mchana wa leo? Ni nini? Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya. Kama unanielewa punga mkono namna hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atuvushe viwango, tuwe kwenye hivyo viwango vikubwa. Na hivyo ndivyo Mungu akiona watoto wake, moyo wa Mungu unafurahi. Ni raha kumfurahisha Mungu. Usitafute kumfurahisha mwanadamu wewe. Mwanadamu unatafuta kumfurahisha Jafet, mfurahishe aliyeketi mahali pa juu.
Amen.
Sisemi usitende mema kwa watu, hapana. Tumeagizwa kutenda mema, lakini furahisha aliyeketi mahali pa juu.
Amen.
Leo tunakimbilia kufurahisha wanadamu, ndio maana tunashindwa, tufikii kule. Unataka umfurahishe bosi, mimi ni mchapakazi mzuri, kwa Mungu uko nyuma. Nataka kumuonyesha bosi wangu saa 1 kamili niko ofisini, bosi anipende. Kwa Mungu kanisani zero. Umempa Mungu nafasi gani kwenye maisha yako? Umempa Mungu nafasi gani? Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie tupone.
Amen.
Mungu atusaidie tupone.
Amen.
Na huu ni ujumbe wa Mungu, sio wa kwangu. Wala usione huyu naye na hapana, sio mimi. Ni Mungu ametaka, wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni Mungu anataka tumjue kwa viwango vikubwa sana. Mungu anataka tuishi, yani tufikie vile viwango, zile level. Na hizi level ndo zina baraka zetu eti. Hebu piga picha kama Mungu anakuambia fanya kitu alafu ufanye. Alafu kumbe Jafet kwenye hicho kitu ambacho unatakiwa ufanye ndio Mungu anataka kufanya wewe waziri mkuu. Sasa hujafanya. Kumbe Madam Helen Mungu anataka akupe cheo kikubwa kipande. Unasikia sauti ya Mungu, mwanangu fanya hivi. Mungu anasema nataka Madam, ninataka atoke ngazi hii aende ngazi hii. Sasa mwanangu fanya hivi. Unawaza jamani Mungu. Sijuzi tu hapa Mungu jamani nimejitolea. Tena na leo jamani jamani. Mungu anataka tufike kwenye hizi level za kumtoa mwanao wa pekee. Viwango vikubwa vya kumpenda Mungu namna hiyo. Na ndivyo Mungu anavyopenda. Haleluya.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mbona naona kama mmelala? Hivi tuko pamoja kweli?
Tupo.
Mpo pamoja? Hebu mpigie Yesu kama mpo pamoja jamani.
Amina.
Kama tuko pamoja piga makofi au punga mikono namna hiyo. Yes. Haleluya, haleluya. Tupone mchana wa leo. Haleluya. Tupone wana wa Mungu. Haleluya. Yes. Sihitaji kushikwa na mtu mkono wakati mwingine. Nenda jinsi ulivyo. Kama Daudi, niambie kilichomtokea kwa jiwe moja tu. Tena akashika kale kamanati kake anakuindia. I say kwa Mungu. Acha Bwana. Wakati mwingine unaweza usimuelewe Mungu mpaka akutendee kitu fulani, ndio utajua kweli Mungu anatisha. Unajua unaweza kumsikia Mungu tu afu ukamchukulia poa. Lakini kuna wakati unapigwa na matukio, yani mimi Mungu Bwana. Naomba nikupe ushuhuda huu pia. Roho Mtakatifu anaendelea ananisisitiza nikwambie hichi kitu kitakuponya. Haleluya.
Amen.
Siku moja. Ili nataka kukwambia ili ujue Mungu anapokuambia kitu usiogope kufanya. Siku moja. Sikiliza kilichotokea. Kwanza nilitamani kuwapikia watoto wa Mungu hapa kanisani, watatu kavu. Watu watatu kavu, haleluya. Punga mikono watu watatu kavu. Ah, anacheka, haleluya. Sina mbambamba. Haleluya. Ninapenda kuwafurahisha watoto wa Mungu. Na sio tu kuwafurahisha, huwa ninajua kuna kitu napata, kwa hiyo sitakagi kunipita. Nimeshindwa kuja madhabahuni kwa Mungu kulala. Kwa hiyo huwa nasema Mungu kuna kitu nitafanya. Na hii kitu Mungu aliweka tu kwangu. Yaani nilisikia tu msukumo natakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Nikasema yes. Nikamwambia Baba, msihangaike kupika wala kufanya chochote. Ile tatu kavu ya kwanza kwamba nitafanya mimi. Ninakupa ushuhuda wa kukujenga na kumwelewa Mungu zaidi. Hivi vitu ambavyo ninaendelea kuviona vinanifanya nizidi kumwelewa Mungu zaidi. Nisingemuelewa Mungu zaidi kama nisingechukua hii hatua ninayokuambia hapa mchana wa leo. Sasa nilikuwa nategemea pesa iingie kwenye simu yangu jioni, na kesho ndo watumishi wa Mungu wanafuturu. Mister akanipigia akaniambia, mama, hela imeingia lakini mpaka nisafiri niende sehemu fulani nikatume pesa. Tunafanyaje? Kitu cha kwanza nikaumia, nikasema Yesu, sasa ninafanya nini? Nitapikaje? Nimeshamwambia baba. Nikasema basi Mungu wewe unajua. Ndio maana nimekuambia wakati mwingine kuwa tu na shauku, usiogope, usijali, usitishwe na mazingira. Ukijisikia kufanya kitu kwa ajili ya Kristo fanya, mwambie Mungu nipe nguvu ya kufanya. Nipe nguvu ya kufanya Mungu. Nikiwa ninasoma neno la Mungu, kuna vitu nilikuwa nimepanga kupika. Nilikuwa nimepanga kupika sotojo moja la hatari. Sasa ninasoma neno la Mungu, ghafla nikiwa nasoma Roho Mtakatifu akaniambia sijasahau. Yaani nasoma ghafla nikasikia, mwanangu usipike hicho. Pika kitu hiki na hiki hiki na hiki. Alafu kwenye ile supu hii. Roho Mtakatifu Bwana mtamani anaongea, ananipa maelekezo mpaka ya kupika. Ananiambia kwenye ile supu mwanangu utaweka hiki na hiki na hiki, utapika hiki hivi kanseri. Pendwa, roho iliniuma. Nikasema sasa Mungu, moyoni nikasema hiki ni nini hiki? Mungu, ni wewe unasema au? Sasa kwa nini niache kupika vile? Kuna viungo nilikuwa nimepata vya Zanzibar vizuri, kwa hiyo nitaka nipike roast fulani hivi. Sasa mimi shauku yangu nifanye vile. Mungu anatujua mioyo yetu. Mungu akaona nimeumia. Akarudia mara ya pili, mwanangu, utawapikia hiki na hiki. Nikasema sawa baba, nitafanya. Ili niendelee kusoma sasa Biblia, maana ile sauti inanisumbua. Nikasema sawa. Lakini moyoni sasa nikaanza kufikiria, si unajua ningefanya hivi, nilikuwa nimepanga ningefanya Hivi na hivi, sijui unaelewa? Ile sauti ikarudi mara ya tatu tena. Ikaniambia, mwanangu, naona Mungu alitaka niwe na amani afu nivae kile kitu kwa furaha. Sijui unanielewa? Yaani ni kama vile wewe leo umejiandaa kuvaa nguo hii, alafu unaambiwa vaa hii, unahisi nilitamani lakini nilitaka. Yaani utavaa lakini kuna ulitamani uvae hiyo. Sijui Japhet tunaelewana?
Nakuelewa.
Kanisa tunaelewana, tuko pamoja?
Amen.
Msikilize Mungu wa viwango vikubwa. Haleluya.
Amen.
Hivyo basi akanambia mpigie mama simu. Usimwambie kama utapika, lakini mwambie hivi, mama, kati ya hiki na hiki baba anapenda nini? Kwa sababu mwanangu baba yako anapenda sana hiki kitu, hata akiwa amefunga huwa anakipenda. Nikaogopa, nikasema Mungu. Sasa nikajiuliza baadaye nikasema Mungu, sasa nitakuwa kama Tomaso, sikuamini. Umeshasema tu piga tu simu. Pale pale nikachukua simu. Nikampigia mama Katana. Mama, halo, habari ya uzima? Hivi mama, baba akiwa anafunga, yani mwanangu baba yako akiwa amefunga, hata akiwa huku, kitu cha kwanza anapenda hiki na nikafanya. Nikasema Mungu akubariki mama, uwe na siku njema. Nini mwanangu? Nikamwambia hapana, ubarikiwe na Bwana. Nikasema Mungu asante. Mungu alitaka kumfurahisha mtoto wake, yuko huku. Sasa hichi mwanangu unachoenda sicho. Umeona eh? Kumbe kuna wakati hadi vitu vingine tumuulize Mungu, tusiende kwa akili zetu. Nikasema sawa baba, sawa. Nilipata furaha ile ya mara ya kwanza. Na ndio Mungu alikuwa anataka niwe nayo niendelee. Nilifurahi balaa. Niambie sasa mpendwa. Sina hela. Sina hela. Nahitaji kama 40,000 tu. Ila sina. Unajua wafanyakazi wa serikali wanaelewa kuna ile miezi ikifika hela zimeisha, unatamani mwezi usifike mshahara utoke. Hela zimeisha. Chakula ninacho lakini hela sina. Nikasema Mungu. Nikaingia kwenye maombi. Yaani ni leo jioni sasa. Nina shilingi 10,000. Mungu anatisha. Na 5,000. Alafu nina furaha ya kuwapikia watumishi wa Mungu waliolala kanisani. Nikamwambia rafiki yangu Mama Jeniri, Mama Jeniri, unajua huwezi kuamini. Nahitaji kupika, natakiwa ninunue mboga ya kutosha, ninunue matunda, ninunue kina hiki, alafu na shilingi 5,000. Akacheka. Wewe mwanamke, nikamwambia yes. Yupo mfanya njia, hebu namsubiri. Ninataka muda ukifika Mungu anipe hela niende sokoni. Unaweza usielewe. Hivyo basi nikarudi kwa Mungu. Nilikuwa kwenye maombi ya kufunga. Nikamwambia Baba, ninadili na wewe. Kuna maagizo umenipa. Maagizo haya umeniambia ninunue mboga kiasi fulani. Umeniambia ninunue hivi. Wakati unaniambia ulijua kuna hela. Mimi sijui, nataka kwenda sokoni. Nikanunue niwapikie watoto wako. Unaweza ukaona ni kawaida kama haijakukuta. Lakini ikikukuta utaelewa. Na elfu hizi go and return 3,000 boda boda nimemaliza. Nabakiza elfu hizi 2,000. Hata robo nyama upati. Na niambia nimeambiwa nitengeneze supu tamu nzito. Waulize wale pale. Sibahatiki hata kuionja jamani. Naonjaga kidogo natamani ila ndio siri. Haleluya. Nimeambiwa nitengeneze bonge la supu. Na madikodiko kwenye supu nimeambiwa niweke. Nilimwendea yule aliyesema kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Viwango vya kumjua Mungu na kujua uweza na nguvu na mamlaka alionayo Mungu. Hii itakupa kutokuogopa bali kusonga mbele. Na hutaogopa Mungu atakapokuambia fanya hivi, unafanya, utamuona. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia Mungu, muda umefika, nataka kuondoka. Unajua kuna mtu mmoja alisemaga walokole wamechanganyikiwa. Ni kweli, mtu kwa kawaida anaweza kusema dada ana akili amechanganyikiwa. Hana hela, anataka ile sokoni. Unaweza usimuelewe Mungu mpaka akukute au mpaka ujue jinsi ya kumtumia Mungu kisawasawa ndivyo inavyotakana. Mungu yupo, anasikia. Anasema sikio langu sio zito mpaka nishindwe kusikia. Anasema ikiwa nimeahidi kutenda ninatenda. Anasema kwenye neno lake, ikiwa ninyi mlio waovu namna hii mnajua kuwapa watoto wenu vyema, je mimi? Je mimi?
Nikaingia kwenye maombi ya kufungua jioni ile. Nimepiga fire, nikamwambia Baba, naenda sokoni sasa. Nipe maelekezo. Sitaki nianze simu. Halo, naomba unisaidie hela. Yani na mimi ndo Mungu sitaki. Nipe mtu huyu. Na ananikopesha. Nitamwambia kesho majira kama haya, maana nitakuwa nimepata pesa nitakurudishia. Sitaki kuomba, ni mkopo unikopeshe. Nikamwambia Mungu sitaki kuanza. Yaani sina nionyeshe point. Mungu anatisha wewe. Nikiwa nimenyanyua mkono ninamuomba Mungu wa Isaka na Yakobo. Mungu akaniletea jina, mpigie mama fulani simu. Mwambie akupe shilingi 60,000, sio 40,000 tena. Mungu, nimepiga hesabu tu hapa 40 natosha sasa kimoyo moyo. Hao mwambie akupe 60,000. Nikasema sawa baba. Nikapiga simu. Halo, habari ya uzima? Nzuri, kwema Mpendwa, ninaomba uniazime shilingi 60,000, kesho jioni nitairejesha. Chezea Mungu wa Isaka na Yakobo wewe. Unamchezea. Hakuna cha kesho nikutumie kwenye namba ipi? Kwa muda huo huo nikutumie sasa hivi, ndio tuma sasa kwenye namba hii, jina litakuja nani? Ungepiga makofi kwa Yesu kwa sababu ni Mungu anatenda. Yaani hakuniambia sasa unajua nami kwenye namba ipi sasa hivi ndio jina litakuja nani? Nikamwambia asante Ebeneza. Sasa ninaenda sokoni. Ninatoka nyumbani hela haijaingia, lakini kwa imani ninatembea, ninajua itathibitishwa nikiwa barabarani. Haleluya! Ni viwango vya kumjua Mungu. Acha kukaa kizembe. Haleluya. Yes, kuna level unapokuwa mtoto wa Mungu lazima uziishi na lazima ufike. Mungu wa viwango vikubwa. Ndio maana kuna kale kawimbo tunaimba kwa viwango vingine nataka nikuabudu. Kwa hiyo kuna viwango hata vya kumwabudu Mungu. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuambiwa piga makofi kwa Yesu, unapiga kama una viganja vya mikono. Ni viwango tu. Unaposikia piga makofi kwa Yesu, unawaza ninampigia na nimeambiwa Yesu. Unatandika makofi mpaka unasikia maumivu kwenye mikono. Ni viwango. Kwa viwango vingine. Nimetoka nyumbani haijathibitishwa. Sijakaa sawa gari la mtumishi wa Mungu Mama Jenny Rui, kumbe Mungu amemtuma aje anichukue anipeleke sokoni. Chezea Yesu wewe. Ndipo ninapokumbuka neno la Mungu kwamba wamtumainio Bwana ni sawa na mlima Sayuni. Lakini ndipo ninapokumbuka neno la Mungu kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mama Jenny amefika, ana mtoto wake kwenye gari. Ana bibi Madori, nimefuata nini? Ameingia anageuza gari. Yaani anajiuliza nimefuata nini? Nikamwambia umekuja kunichukua, tunaenda kununua vyakula kwa ajili ya watoto wa Mungu walioko tatu kavu. Akasema ya leo kali. Akasema ya leo kali. Mungu alivyo, akasema mwanangu hata pikipiki upandi wewe. Upandi. Tumefika ndege imethibitishwa. Haleluya. Nikaenda nikatoa 60,000 yangu kwa mbwembwe na madoido, nikaingia pale buchani, naambia hiyo mboga ikate vizuri, wanakula watakatifu wa Bwana. Sikusimamia ule wako weke manyalanyala. Wanakula watakatifu wa Bwana. Kata mboga vizuri, kilo kadhaa, kata hapo. Naenda duka fulani, namfanyia Mungu wangu shopping. Haleluya. Sifanyi kwa ajili ya wanadamu, ni maagizo nimepewa. Unatamani kufanya mambo mazuri kwa ajili ya watoto wa Mungu. Nimemea vitu vyangu kwa mbwembwe zote, nimemaliza, nimeweka vizuri, nikapanda. Yaani furaha nilionayo na yani umeona kwamba kuna vitu vinaweza kufanya ukazidi kumwelewa Mungu vizuri. Na ili umuelewe Mungu vizuri lazima uwe na ukaribu. Ndivyo, yani hii kitu inanifanya zaidi kumwelewa, Mungu, kumbe ndivyo ulivyo. Kumbe hivi unafikiri mimi leo nikipita kwenye wakati mgumu nitakuwa na mashaka? Siwezi. Ninajua kuna yule aliyeniambia kitu fulani. Nitakumbuka kama Daudi alivyosema, ninamjua yule aliyeniokoa. Huyu ndo atakayeniokoa sasa hivi. I say, kwa Yesu kuna raha sana, mwana wa Mungu. Tamani kuzijua nguvu za Mungu. Tamani kumjua Mungu kwenye viwango vikubwa, utamuona. Ukibaki kwenye viwango vya chini, utamchukulia Mungu wa kawaida sana. Ukifika kwenye hivyo viwango, utakuwa unaona naenda kanisani kawaida. Kwa mazoea, hutapokea, hutobarikiwa.
Tunaelewana? Yes. Nikafika na ile siku nilibarikiwa, sijapata kuona. Nimefika sasa ile naenda kukaa, Roho Mtakatifu Bwana. Hamna siku niliokaa kwa karibu na Roho Mtakatifu kama ile siku. Ninakwambia niko madhabahuni kwa Mungu. Hakuna siku ambayo nilimfaidi Roho Mtakatifu. Maana tulikuwa tuna, yani nimefika nataka kuweka vitu nipike, akaniambia mwanangu, utapika asubuhi ya wapi? Toa ngano nje, twende tukakande ngano. Unaweza ukaona ni hali ya kawaida peke yangu. Akaniambia tunaenda kukanda ngano sasa hivi saa 3 za usiku. Sasa mbona nasema Mungu sitaamka saa 8, twende tukakande ngano, nitakutia nguvu, twende tukakande wote. Na nikisikia hapo twende tukakande wote, na furahi na hizo nguvu sijui zinatoka wapi. Nikakimbia haraka haraka nikakaa kwenye ngazi zangu pale. Shina kanda huku na natafakari tu kwa Mungu. Tunapika chapati. Nikamwambia Mungu, sasa si zitakuwa ngumu? Si zitapoa? Hapana. Zitakuwa laini, zitakuwa nzuri. Waliokula wanajua. Mimi sikula hata moja. Wanaweza kutupa majibu. Haleluya.
Amen.
Sasa kijana wangu akaniambia mama, huu ni ushuhuda pia. Mimi shuhuda zangu wakati sizisemi, natunzaga, najua ipo siku nitasimama ndo nazitoa. Nilishasema haleluya. Kijana wangu akaniambia mama, ziweke kwenye hotpot. Roho Mtakatifu akaniambia usiweke kwenye hotpot. Weka tu kwenye sahani. Naona Mungu alitaka kunionyesha kwamba ni yeye ndo anafanya hiyo kazi. Kijana akaniambia mama, zitakuwa ngumu, zitapigwa na upepo. Nikamwambia sasa Roho Mtakatifu amenizuia nifanye nini? Acha tuziache tuone. Zikiwa ngumu nitamuona. Ina maana Roho Mtakatifu ni muongo? Sio muongo. Acha tumsikilize. Na nimemwambia kama zitakuwa, Roho Mtakatifu ananiambia zitapoa, nikaacha. Sio hali ya kawaida. Nimepika peke yangu, nimesimama, naweka huku bandika bandua, huku ninapika ninahisi nimezungukwa. Naona Roho Mtakatifu kwa kweli alinisaidia. Kwa muda mfupi nikamaliza chapati zangu, sijui ngapi, sijui mimi sielewi, nikapaki hapo. Supu yangu nikaipasha kidogo, nikaamka tu saa 9 ili kuiweka vizuri na nini na nini. Nimeamka sasa naenda kuzichungulia chapati. Na hesabu kitu nilichomuogopa Mungu. Nashika chapati nakuta ni za moto. Nilichoka. Ungempigia Yesu makofi. Niliogopa. Waliokula kina madam ndo wanaweza wakasema, mimi siwezi. Lakini nilimuogopa Mungu. Niliogopa madam. Yaani ninashika chapati ni za moto, nikamwambia Mungu, tumepika chapati saa 3. Saa hizi saa 10. Chapati ni za moto. Nilimuogopa Mungu wa Elia wewe. Mungu anatisha. Yaani kadri ninavyoendelea kufungua hivi chapati ndio moto na usikia kwenda chini. Nikasema asante Yesu. Kijana wangu aliogopa. Akasema mama hii kali. Nikamwambia ndivyo Mungu alivyo. Wakati naondoka Roho Mtakatifu akaniambia mwanangu hujanisoma. Mimi ni mtu unayependa vitu I say, usifurahie hata kukosa hela Bwana. Mungu atusaidie. Fedha na dhahabu vyote ni mali ya baba yetu.
Yes.
Sisi tukiwa watoto tunaitakiwa kurithi vitu vya baba yetu. Ni swala la muda tu. Mungu anapenda vitu vizuri Bwana. Roho Mtakatifu akaniambia umeacha vikombe. Nikasema vikombe nimebeba, hujatoa hivyo vikombe vyako hivyo vizuri hivyo. Hujanisoma ninapenda vitu vizuri. Niliposikia sauti nikakata kona haraka haraka. Wakati ninaanza kutoa vile vikombe, nywele zote zinanisisimuka, mwili wote, nikabaki nasema, yani sauti ikaniambia Roho Mtakatifu anakusaidia kushusha, kwa sababu nilikuwa na wahi na muda. Kwa hiyo nilipata msisimko wa ajabu mwana wa Mungu. Ndio maana nakwambia hakuna siku ambayo nilimfaidi Roho wa Mungu kama ile siku. Unaweza usielewe ninachoongea mpaka kikukute. Mungu yupo. Sasa kadri ninavyoshika vikombe, mwili mpaka vibaridi vinatoka, nikabaki tu kusema haleluya, haleluya, haleluya. Mungu saidia mume wangu akuwepo, angesema mke wangu anachanganyikiwa huyu. Nilibaki tu nasema haleluya, haleluya. Nimeshusha, nimeweka. Nikaingia kwenye gari, kanyaga mafuta juu. Nafikiri Mungu ni wa mchezo. Unamchukulia Mungu kawaida. Mungu anatisha. Mungu anatisha, mwana wa Mungu. Kwa nini nimekwambia hivi? Mungu alitaka kunilipia deni. Sasa sikiliza, kwa nini Roho Mtakatifu alinizuia nisiseme shilingi 40,000 akaniambia 60,000. Na hapo ndipo Mungu akanikumbusha, ndio maana nilikwambia useme 60,000. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Haleluya. Yes. Nimemaliza. Nimerudi nyumbani. Nimepata hela yangu. Sasa Kuna mchango ule wa kaka yetu hapa Alusi, kipindi kile cha shangazi. Bwana, acha nitoboe tu, silisisha pita. Nikaahidi 100,000. Nikawa nimetoa shilingi 40,000. Imebaki 60,000. Lakini nikamwambia Mungu, fanya njia, ninatakiwa kumaliza hili deni. Sitaki kubaki na deni mimi. Niliahidi lazima nilipe. Dawa ya deni ni kulipa. Kumbe Mungu akaona, mwanangu nitakufurahisha, umefanya kazi yangu, umepika bure, nitakulipa. Ninapiga simu kumshukuru yule mama, nirudishe hela yake. Habari ya uzima nzuri, unaendeleaje? Salama. Sasa mpendwa, nimepata ile hela, naomba nikurudishie 60,000 yako. Hey, jibu lililotoka hapo, binti yangu, uliongea kwa unyenyekevu mkubwa ile siku. Uliongea kwa unyenyekevu mkubwa. Yaani sikumbuki hivi ni unyenyekevu gani nilitumia, mimi sielewi. Akaniambia chukua hiyo pesa. Piga makofi kwa Yesu. Akaniambia usinirudishie. Wakati natafakari hao, Roho Mtakatifu akaniambia kalipe lile deni lako malizia. Ndio maana nilikwambia 60,000. Nikasema yaani kabaki nimetoa macho, kumbe Mungu ndio ilikuwa maana yako. Tunabishana. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu ninachoongea. Haleluya.
Amen.
Mmezubaa tu, naona mnaniangalia. Mnani kwamba mnaangalia mnyanaingia au mnashangaa, sielewi. Haleluya.
Amen.
Yes. Nikabaki namshangaa Mungu. Kesho yake nikaja hapa kwa mbwembwe na 60,000 yangu. Hata nazo uko wapi? Nimemwachia baba. Safi. Nikabaki tunamwadhimisha Mungu, namwambia hakika wewe ni Ebeneza. Haleluya.
Amen.
Usiogope mpendo wa Mungu. Unaposikia Mungu anakuagiza fanya kitu, acha kuanza kujiwazia mambo yako. Kuna njia wakati mwingine Mungu anakutafutia akulipie. Sasa kwa sababu haujui, hautii sauti ya Mungu. Unaweza usifikie hatima yako kwa kuto kumsikiliza Mungu anachokwambia, kwa kuto kufuata maelekezo ya Mungu, ukajikuta umepotea. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka tushinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tuishi kwenye level za juu kabisa. Haleluya.
Amen.
Yes. Kujiamini. Kule kulikuwa kujiamini. Sina kitu, kwa imani natoka nyumbani nathibitishwa njiani. Chezea Yesu. Na mwisho wa siku akatenda mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Point ya 4 na point ya mwisho. Faida 4 za kumjua Mungu kwa viwango vikubwa. Point ya 4, utasonga mbele. Haleluya.
Amen. Mbele.
Utasonga mbele. Kwa namna nyingine utaendelea mbele. Hii inapatikana kwenye Kutoka 14. Mwinjilisti Chipe utasoma Kutoka 14 na ule mstari wa 15. Kutoka 14 na ule mstari wa 15.
Kutoka 14 mstari wa 15, Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Mbele mbele.
Haleluya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unatakiwa usonge mbele. Sio unalialia tu. Unapigwa na kitu kidogo unalia. Songa mbele. Haleluya.
Amen.
Unajua moja ya vitu ambavyo Mungu havipendi kwetu ni uoga. Na ndio maana amesema karibia mara 300 sijui na ngapi kwenye Biblia, usiogope. Lakini moja ya vitu pia ambavyo Mungu havipendi kwetu sisi ni malalamiko. Malalamiko, kanisa, malalamiko, manunguniko. Malalamiko au manunguniko siku zote yanaondoa msaada wa Mungu. Yaani Mungu amejiandaa kukusaidia, anakuta ndio una bonge la malalamiko. Msaada wa Mungu haupo tena. Songa mbele. Unafikiri kilichowafanya wana wa Israeli wachelewe kufika ni nini?
Wamezunguka muda mrefu. Unafikiri ni nini? Manunguniko. Wanasahau kwamba kuna wakati Mungu alituvusha kwenye maji tukapita. Ndio maana nimekuambia ni vizuri sana kumjua Mungu. Unajua watu wangekuwa wanamjua Mungu kindakindaki, wangekumbuka kwanza, wangeanza kukumbuka zile yale mapigo Mungu alikuwa anayafanya kule. Wangeanza kukumbuka wana wa Israeli. Lakini walikuwa sijui, mimi hadi nilikuwa najua hivi Mungu hawakumbuki. Malalamiko, manunguniko, wakikutana na changamoto ni kunungunika. Wanasahau kwamba kuna wakati yupo aliyewatoa Kwale kwenye maji, tena kwa njia ya upepo tukala. Mungu anayefanya njia pasipo na njia yupo. Manunguniko. Sasa unaweza kujioji wewe hapo ulipo, mimi na wewe tujioji. Ni mara ngapi tumekuwa na manunguniko? Unajua ndio maana nasema hata sasa mjajua jinsi ya kuomba. Unaombaje unapoenda mbele za Mungu? Unapeleka hoja. Anasema njoo tukae tusemezane, njoo tusemezane. Unapoenda kusemezana na baba, unaenda kusemezana naye nini? Unaenda yaani Mungu ameshuka kusaidia nakuta unalalamika tu. Yaani baba mimi tazama yule jirani yangu, hata kama ni wewe Mungu ilikuwa hivi na hivi. Sasa Mungu, peleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu mpendwa. Unapoomba kwa kumaanisha, lazima ujue mbingu inakutazama na jicho la Mungu linakuona. Lazima ujue kuna watu wanakuangalia mahali hapa. Sasa unaombaje unapoenda mbele za Mungu? Tusiwe watu wa manunguniko. Malalamiko yanaweza akazuia baraka zako. Manunguniko yanaweza kusababisha wewe usifikie pale ambapo Mungu amepanga wewe ufike. Pengine Mungu alitaka kukuokoa, lakini malalamiko yako, yaani mimi jamani, unakuwa mtu wa malalamiko sana na inaumiza sana. Kama wewe ni mtu wa Mungu, tena upo moto ulao, alafu unakuwa mtu wa kulalamika. Si wamenitendea hivi mimi, subiri nitawaonyesha. Kuna sehemu utafika mpendwa, hautavuka ng'ambo. Unaweza ukashindwa kuvuka mto Jordan kwa sababu tu ya malalamiko. Songa mbele, acha kulia. Baba anatutoleaga mfano, napenda ule mfano wake. Anasema kuna wakati ukidundwa dundika. Na hii yote ni mpaka ujue uweza wa Mungu juu ya maisha yako. Lazima ufike kwenye vile viwango ambavyo Mungu anataka tumjue. Unajua ukishamjua Mungu ndo hata malalamiko hayatakuwepo. Na ndio maana hawa watumishi wa Mungu huku nyuma tuliotolea mfano walikuwa walalamiki. Angelalamika, baba sasa umenipa mtoto huyu, mbona tena tena unamchukua? Umeona malalamiko eh? Wana wa Mungu, haleluya, tuko pamoja.
Amen.
Ndio maana haya malalamiko alifikia kule ambapo kusudi la Mungu alipokuwa amemwambia kwamba utamiliki na kutawala. Kwa sababu Ibrahim hakuwa mtu wa malalamiko. Ni vizuri kusonga mbele mpendwa. Ni kweli wamenisema vibaya. Ni kweli wamejeruhi moyo wangu. Ni kweli wamenitenda mabaya. Mungu anataka tusonge mbele. Songa mbele. Yaani inaweza ikawa inasikitisha eti watu mpo kanisani afu hamuongei. Mpo kanisani mmenuniana. Mpo kanisani kwenye nyumba ya Mungu umeweka kinyongo. Mbingu ipi? Mbingu ya nani? Kuna vitu achilia umuone Yesu. Umeona vimkono wangu? Ni vidole vitano vinalingana? Havilingani. Ndivyo tulivyo. Ukiangalia hichi kama sijui kimekaaje, hiki sijui kimeendaje, ndivyo tulivyo. Kuna wakati msome mtu, mjue mtu, kuwa na amani, songa mbele.
Yes.
Yes. Unamweka mtu moyoni, yani mimi ni umoja mbili tatu, subiri, wataona, nitafanya hivi. Alafu unakuja hapa unaomba, unapoteza muda. Neno la Mungu linasema ni nini kitakutenganisha na uso wa Mungu? Ndio hicho manunguniko. Songa mbele. Songa mbele. Roho ya visasi. Si wamenifanyia hivi, subiri, wataniona. Ni mbaya sana mwana wa Mungu. Kama kweli unataka ufike kwenye viwango vikubwa. Na ndio maana nimekwambia hivi viwango vitakusababisha uachane na haya yote. Unajua kuna level ukishakuwa mtoto wa Mungu uko juu, utaona kawaida. Wamesema hivi, it is okay. Sijali, sitishwi. Niliye naye ni mkubwa. Songa mbele, unalia nini? Mungu anamwambia, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Unalilia nini wewe? Songa mbele. Ishi kwa kusudi La Mungu. Unaweka mtu kinyongo, nani kinyongo? Achilia, vingine ni kuachilia. Mtumishi wa Mungu amesema achilia. Unaweza kuona sasa kwa nini niachilie jamani? Yaani mtu hata kama ni wewe, Mungu anasemaje? Yesu anasemaje? Jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Kuna wakati tujifunze kwa Yesu. Kuna raha ya kujifunza kwa Yesu. Sifa moja ya mtoto anayejifunza kwa Yesu, ashikilie vinyongo. Achilia mpendwa. Mungu anataka tufike zile level, achilia. Usijiite unampenda Mungu afu una kisasi moyoni mwako. Usipoteze muda kusugua goti hapa wewe. Pala pala ikija unabaki. Niulize kwa nini unabaki? Mungu ni pendo, anapenda watu. Anasema pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa. Lakini pia anasema hii ni amri kubwa, pendaneni kama mimi nilivyowapenda. Unafikiri kwa nini Mungu anasema tupendane? Tutakapofika kwenye ule mji wa Yerusalemu, ninamwona Amani. Amani huyu nilipokuwa huku duniani nilikuwa napendana naye, lazima nitamfurahia. Ninataka kufika Yerusalemu wakati shangazi nimemweka rohoni nta. Sasa piga picha, mbingu mpya imeshushwa. Haleluya.
Amen.
Hebu piga hiyo picha, mimi huwa napiga. Alafu moyoni mwangu nimemshikilia Amani. Hao, yani nikimwona ndo nitaanza Amani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati duniani nilikuwa namchukia. Utanielewa. Haleluya.
Amen.
Yaani haiwezekani leo Madamu Helen mimi nisimpende, nimchukulie poa, nimdharau, alafu nataka kwenda mbinguni. Alafu nimefika mbinguni namuona Madam Helen. Hivi ndio maana Mungu anasema tupendane. Unafikiri kwa nini? Tukipendana nikimwona Madam nitafurahi kwa sababu nilikuwa nampenda toka duniani. Ni kweli alinikosea, lakini ninampenda, nimeachilia. Tunataka tufike mbinguni. Kukoseana kupo wana wa Mungu, lakini tunataka kumwona Yesu. Hatutashinda kama tutashikilia vinyongo. Ni bora ukachagua njia moja leo, mchana wa leo. Kama umeamua kweli kukaa magotini kwa Mungu na kumpenda Mungu, lazima ufike kwenye level fulani. Usicheze. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie tupone. Mungu atusaidie tupone, wana wa Mungu.
Amen.
Ni level ambazo Mungu anataka sisi tukiwa watoto wake tuishi. Ni viwango ambavyo Mungu anataka tuishi. Angalia hapa nikiwa naongea, pengine kuna mtu jirani yako sielewi ni mandugu. Kuna mtu umemshikilia moyoni mwako. Kuna mtu umemweka, anaweza akawa zuio la wewe kumfika kwenye ufalme wa Mungu. Unajioji sasa hivi moyoni mwako. Ni nani atakuzuia usimuone Yesu atakapokuja mahali hapa? Unajua duniani kuna maumivu, kuna kuumizwa. Niliwahi kuumizwa siku moja, na ndio maana baba huwa anasema wakati mwingine ujumbe unapokuja hata unaweza sio watu wengi. Mtu huyu ile siku mimi nilipona. Ule ujumbe ulikuwa wa kwangu. Baba alihubiri Katana, akasema unakuta umeshikilia mtu hata simu hutaki kumpigia kwa sababu kuna kitu alikutendea, alafu unajiita wewe ni mtakatifu wa Bwana. Mbingu ipi? Alinigongelea siku hiyo huo msumari, kitu kikaingia ntaa, Roho Mtakatifu akaniambia umeona. Alafu unaomba baba, baba, baba nini wewe? Ndiyo maana siku zinakuja atasema ondokeni mliolaaniwa na Bwana, siwajui. Baba nilifunga na kuomba, mbona nilikuwa? Atakwambia hapana. Unajua ni nini? Vitu kama hivi vidogo vidogo hivi vinaweza vikasababisha usivuke mto Jordan. Haleluya. Vitu kama hivi vya kushikiliana. Sisi ni watu wa moja. Kama sisi ni kiungo pamoja na Kristo, lazima tupendane ili tufike mbinguni. Tusiishi tu kwa mazoea kwamba ni kwa kuwa nimeenda tu kanisani nitaomba. Hapana, ni lazima ufike kwenye level za viwango visivyokuwa vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuamini. Baba akasema kaachilie mwanangu. Kila yeyote uliyemweka moyoni achilia. Yule mama kweli alinikosea. Ni kweli kuna wakati watu wanatuumiza moyo. Kuna wakati watu wanaongea mioyo mimi tunaumia. Yule mama, ngoja nikupe ushuhuda, unaweza kuona hata wengi kukwaza kwa kweli.
Nilimwambia, na tulikuwa tunamsaidia binti yake, ni mtoto wake. Nikamhurumia. Nikamwambia sasa kuna mtu alikuwa anamdai yule binti sana. Alipokuwa anamdai mimi nikamhurumia, hapo alikuwa mjamzito. Nikasema sasa Mungu, sina hela, natamani kumsaidia. Nifanye nini nimsaidie huyu dada? Nikamwambia unadaiwa shilingi ngapi? 100,000. Nikampigia mamake simu nikamwambia naomba nitoe 50,000 na wewe utoe shilingi 50,000. Huyu binti yako watu wamekuja hapo wamemtamkia maneno yameumiza moyo wangu. Tumsaidie tu. Mimi sasa hivi sina hela na kipindi hicho ndo nimeacha kazi. Sina hela. Akaniambia sasa mwanangu fanya hivi. Kama una 100,000, chukua tu 100,000 umpe, alafu mimi nitakutumia kesho, nitakurudishia. Kwa hiyo wewe mpe tu msaidie, alafu hivyo nitakutumia kwa huruma zangu. Nikamwambia lakini sina hela ya matumizi. Hii ndio nimebakiza. Ninataka nifanye, usijali kesho mshahara na cheki zimeshatoka. Nikachukua mtoto wake nikampa mwanae ili awe na amani. Ninampigia simu kumkumbushia anipe, ninunulie watoto wangu hata mboga. Mama apokee simu yule. Ona wanadamu tulivyo. Nikasema Mungu, wema wangu umeniponza. Ninamwambia watoto wangu umesema cheki imeni, unajua kaona isiwe tabu apokee simu zangu, message ajibu. Na ni bora awe hana hela. Hela anayo. Hebu niambie kama ni wewe utajisikiaje? Kwa yule mtu nilimweka hapo. Nikajikuta nimemchukia tu. Nikasema kumbe ndivyo ulivyo. Nikaachilia, nikapoteza kila kitu, nikasema basi. Kwa hiyo alikuwa moyoni mwangu. Ile siku baba aliposema hivyo, Roho Mtakatifu akaniambia huyu. Huyu. Nikamwachilia, nikamwambia Yesu nimemsamehe. Uweze amini nilitoka pale, nilimpigia simu. Hakupokea, alikuwa ananiogopa, nikatuma message. Mamangu mzuri, habari ya uzima, umekaa kimya sana. Jamani nimekumisi, vipi hali yako? Kumbe naye alikuwa na huo mzigo, akafunguka. Mwanangu, yani huwezi kuamini. Na sio kwamba alisema hivyo ili alirudishie hela. Hamna. Kuna watu jamani wakikopa warudishaji. Yaani sijui ni utapeli. Yaani hata kuniambia na mimi nikawa na amani. Haleluya. Nikaachilia. Sasa unaweza ukaona hiyo picha kwamba unaweza ukamkosa Mungu kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo. Sasa parapanda inaweza ikaja, ukafika mlangoni, Mungu akwambia mwanangu Regina simama. Baba, kwa nini unaletewa picha? Maana yake tutahukumiwa kwa matendo. Kwa nini huyu mtu umemweka hapa? Haleluya.
Amen.
Kila uliyemweka moyoni mwako mchana wa leo, ili Bwana atakapokuja umuone, achilia, samehe. Wote tuko hapa kwa sababu tunataka kufika kwenye ufalme wa Mungu. Tunataka kuirithi ile nchi ya ahadi, na siku zaja. Dunia inapita mpendwa, na vitu vyote vilivyopo humu vinapita. Sasa usikubali vitu vya kidunia vikakusababisha ukakosa ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hujui siku wala saa. Unaweza kusema sawa Yesu aje leo, kuna kufa. Kuna jirani yetu amefariki pale ghafla tu. Kwenye mambo ya ujenzi, sijui wanasema bati limefanyaje, limemkata hapa ghafla, amedondoka amekufa. Alikuwa mzima yule. Alikuwa mzima. Kwa hiyo hatujui siku wala saa. Ni vizuri sana kuishi kwenye viwango vikubwa vya kumjua Mungu, maana viwango vikubwa vya kumjua Mungu vitatusababisha sisi tuwe watakatifu. Utakatifu unatengenezwa na viwango vikubwa vya kumwelewa Baba. Haleluya. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. All I see is grace. I see grace. All I see is grace. Unaweza ukaiona neema ya Mungu kama kweli utakubali kutembea na kuzifata sheria za Mungu. Utamwona Mungu wa Eliya. Oh, haleluya. Bwana anasema, ni nani atakayesimama katika mlima mtakatifu? Ni mtu yule mwenye moyo safi ndio atakayemwona Bwana. Mwambie Mungu mchana wa leo akusimamishe katika mlima mtakatifu. Oh, haleluya. Nenda mbele za Bwana, omba toba. Yawezekana ni kweli kuna mtu ulikuwa umemkosea, Ni kweli wanadamu wanaudhi, lakini ni nini kitakutenganisha na Mungu mchana wa leo? Ni nini parapanda itakapokuja itabaki? Ni nini kitakufanya usiurithi ufalme wa Mungu? Nenda mbele za Mungu, omba toba. Baada ya hapo mwambie Mungu ni mfinyanzi, atakufinyanga. Ndivyo alivyo Bwana, yeye ni mfinyanzi. Tamani kufinywanga na Bwana mchana wa leo. Ninakubariki, ninakuadhimisha Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako.
Mando Shakaya Bragados.
Asante kwa kutuhudumia mchana wa leo.
Rande Boshake
Asante kwa kusema na mioyo yetu. Baba, asante kwa kutufundisha.
Arate Pasakaya.
Baba, asante kwa kupanda mbegu.
Rido Sakaya Korabadana Tarabosh.
Tunakubariki mchana wa leo. Tunakuinua mchana wa leo. Wewe ni mfinyanzi Bwana.
Ikora Baba Santeredes.
Pita pita kwa kila mmoja Bwana.
Koya Manda Rabosh.
Finyanga, finyanga Mungu wa Eliya.
Rete Kebekeria Nandasa.
Wewe uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, wewe uliyezingirwa na materafi na makerubi, finyanga mioyo yetu Mungu wa Eliya.
Tesabragadosh Rabosh. Rende Brana Mama Sakaya Dara. Ikora de Masande.
Mungu wa Israeli, finyanga mioyo yetu, maana unasema vilivyoharibika wewe Mungu unavifinyanga.
Ikoya Baleso. Amaya Dabaso. Rakate Basambado.
Tufinyange mchana wa leo, tuko tayari kuanza upya na wewe Bwana.
Yakama Basoko Diados.
Tuko tayari Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka na Yakobo.
Bosika Rabadabos.
Finyanga Bwana, finyanga.
Intereboshika. Yeterediboshia.
Pita pita Bwana, pita pita Mungu, pita pita Roho Bwana, pita pita kwa watoto wako, finyanga mioyo yao Bwana, finyanga mwamba wa uzima, finyanga Ebeneza, finyanga mfalme wa falme, finyanga Elshadai, finyanga simba wa kabila la Yuda.
Mantaribosh. Rebodosha. Rapata Ikosa. Kosakaya. Indolo. Rabados.
Oh, haleluya!
Koya de.
Utukufu na heshima bila wewe Bwana, peke yako unastahili, mfalme wa amani. Asante kwa rehema na fadhili zako. Asante Simba wa Yuda, pokea utukufu wako.
Sababadosh.
Damu yako inanena mema juu ya maisha yetu. Asante Roho Mungu kwa kutuhudumia. Asante kwa uwepo wako usiokuwa wa kawaida. Asante kwa kusema na watoto wako. Asante kwa kutufinyanga upya. Pokea utukufu wako mchana wa leo. Peke yako unastahili Ebeneza. Pokea sifa na utukufu, heshima na utukufu ni vyako. Unastahili Simba wa kabila la Yuda, hakuna kama wewe. Unastahili mwamba wa uzima, haufananishwi, haufananishwi Bwana. Haleluya, haleluya. Asante mwamba wa uzima, tunalibariki jina lako. Wakati huo utaandaa kama umekuja na zaka yako au sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Mungu, basi karibu kwa ajili ya zaka na sadaka yako. Mungu awabariki sana. Haleluya.